Tutasoma neno la Mungu kutoka Mathayo mlango wa 26 mstari wa 69 mpaka mstari wa 75. Nami nasoma kwa msaada wa Bwana. Na Petro alikuwa ameketi nje behewani. Kijakazi mmoja akamwendea akasema, wewe nawe ulikuwepo pamoja na Yesu wa Galilaya. Akakana mbele ya wote akasema, sijui usemalo. Naye alipotoka nje hata ukumbini, mwanamke mwingine alimuona, akawaambia watu waliokuwako huko, huyu alikuwapo pamoja na Yesu Mnazareti. Akakana tena kwa kiapo, sijui mtu huyu. Punde kidogo wale waliohudhuria wakamwendea wakamwambia Petro, hakika wewe nawe u mmoja wao, kwa sababu hata usemi wako wakutambulisha. Ndipo akaanza kulaani na kuapa akasema, simjui mtu huyu. Na mara akawika jogoo pamoja. Petro akalikumbuka lile neno la Yesu alilolisema kabla ya kuwika jogoo, utanikana mara tatu. Akatoka nje akalia kwa majonzi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Upendwa, tutatembelea kichwa kinachosema toba kuondoa hukumu ya nafsi. Toba kuondoa hukumu ya nafsi. Nianze kwa kuzungumzia habari ya toba. Kutubu au toba ni kugeuka, kuacha, kujuta na kutaka kurekebisha kile kilichoharibika. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akisema ninatubu, anazungumzia habari ya kugeuka, kutokutazama tena kule alikokuwa anapotelea. Ameamua kuacha, nafsi yake inajuta, inaona maumivu ya kile ambacho kimetokea, mazingira ya dhambi aliyokuwa anayaishi. Sasa kusudio limetoka ndani ya moyo, kwa sababu toba inaanzia ndani ya moyo. Kwa hiyo huyu mtu anataka kurekebisha, anataka kugeuka, anataka kuacha. Toba inaanza ndani kama nilivyosema. Mtu anapozitafakari njia zake, anapotafakari maisha yake, na baadaye akaanza kuona maumivu ndani ya moyo kutokana na makosa, kutokana na dhambi, akaona maumivu. Kile kitendo cha kuona maumivu na kujuta kinampelekea yeye kutubu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo toba inaanza kwa mtu kujitafakari, na lengo la kutubu ni kuanza maisha mapya. Tunatubu ili tuondoe uchafu tuliokuwa nao, dhambi tulizokuwa nazo, mambo mabaya tuliyokuwa nayo, tuanze maisha mapya. Nimesoma somo hili la Mathayo 26 mstari wa 69 mpaka 75. Wakati ambapo Petro aliambiwa na Yesu kwamba utanikana mara tatu kabla ya jogoo kuwika, ili jambo hakulielewa vizuri. Wakati ule ambapo anaulizwa na wale watu, wewe ni mwanafunzi wa Yesu? Akasema hapana, simjui mtu huyu. Kwa kile kitendo cha mara ya kwanza kusema, mara ya pili, mara ya tatu jogoo akawika. Kilichofuata kwa Petro kilikuwa ni toba. Kwa sababu gani? Hatuoni hapa akisema nisamehe, lakini moyoni mwake aliumia. Biblia inasema hapo kwenye mstari wa 75, Petro akalikumbuka lile neno la Yesu alilosema, kabla ya kuwika jogoo utanikana mara tatu. Akatoka nje akalia kwa majonzi. Kile kitendo cha Petro kuona sasa ile dhambi, kuona kwamba tayari nimeshakosea, ile ni hatua ya kwanza ya kuingia kwenye toba. Kwa hiyo hii toba ya kweli inakufanya kugeuka, kuanza upya, kuanza maisha mapya nje ya uharibifu, nje ya dhambi. Na ukiona kwamba uko huru sana kutenda dhambi na unajisikia amani tu kuendelea kutenda dhambi, nasema tena, wewe ni mfu, wewe ni mfu, ni mfu katika dhambi. Nilizungumza hapa nikasema kwa suala la uzima na mauti ya mtu uko mikononi mwa Mungu. Mungu ana uwezo wa kuangamiza mwili na ana uwezo wa kuangamiza roho, vyote vikapotea kwa pamoja. Huo uwezo anao. Kama tunavyosoma alivyosema, msiwaogope hao wauao mwili peke yake, ila muogopeni yule awezaye kuua mwili na roho. Kwa hiyo kuna uhalisia kwamba kuna kifo cha kiroho. Kwa hiyo mtu anaweza akafa mwili, akafa na roho, amepotea. Hakuna mahali popote anaweza kutokea tena. Kwa hiyo toba ya kweli, kuomba msamaha, kugeuka, kurudi, kutafuta uso wa Mungu, kuachana na dhambi, kuachana na uovu, vinatupa sisi nafasi ya kuendelea kuishi hata baada ya maisha tulionayo. Kipindi hiki cha Kwaresma tunaendelea kuomba Mungu, kumwomba Mungu atusamehe. Na tunakabiliwa na dhambi na maovu mengi kutoka asili tulikozaliwa kwa wazazi wetu na mababu waliotutangulia. Lakini kuna dhambi tunazozitenda sisi. Ina maana tukiendelea kutenda ile dhambi inaendelea kula vizazi vinavyofuata. Mungu atusaidie. Kwa hiyo moyo wa toba unatuwezesha sisi kukaa karibu na Mungu, unatuwezesha sisi kupata uzima. Mtu mwenye moyo wa toba Mtu ambaye ana moyo wa kuomba rehema, moyo wa unyenyekevu, atapata uzima, uzima wa nafsi. Kwa sababu kama huna toba, ina maana una dhambi, na dhambi inazaa mauti. Kwa hiyo ili usife sasa katika dhambi, usife kifo cha dhambi, lazima kuishi maisha ya toba. Upate uzima wa nafsi yako, lazima utubu. Dhambi inaongeza kiwango cha udhaifu katika maisha yetu. Kwenye mazingira yote dhambi inaleta udhaifu wa mwili, wa roho, wa uchumi. Mazingira yote dhambi inaua. Inaweza ikaanza kuua polepole, inaanza kuua polepole, mwishoni na wewe unauawa na hiyo dhambi. Kwa hiyo tunapoishi maisha ya toba kama lilivyo wito wetu kama Wakristo, lazima tukumbuke kutubu katika kipindi cha Kwaresma. Haya ndio maombi yetu makuu. Bwana Yesu asifiwe. Tupate uponyaji wa kweli, tupate kukua katika imani, tupate kusikilizwa na Mungu, tuweze kupata majibu ya mahitaji yetu ambayo tunayaomba kila siku mbele za Mungu. Lazima tujitakase, lazima tuutafute utakatifu kwa njia ya toba, na hii toba inaambatana na imani. Hakuna kutubu pasipo imani kukawa na matokeo. Kutubu kwa imani kunaleta matokeo. Usije ukajikuta umezoea dhambi, hata ukifanya dhambi hauna majuto moyoni mwako. Usije ukafa mwili ukafa na roho ukapotea milele. Bwana asifiwe. Ili tuondoke hapo kwenye dhambi, tujitahidi kusali, kulisoma neno la Mungu, kufunga, kujinyima, lakini kubadilika kutoka kwenye hali ya uharibifu tuliyokuwa nayo. Kumbuka dhambi uliyoitenda, achana nayo, tupa mbali, anza maisha mapya na Yesu. Mungu awabariki sana na Mungu alibariki neno lake. Simameni na upendo. Sema, Ee Bwana Yesu, niumbie moyo wa unyenyekevu, niumbie moyo wa toba ndani yangu, e Bwana.
Ndani yangu, e Bwana,
Kila ambacho nimekikosea
kila ambacho nimekikosea
nikikumbuke ndani yangu, niweze kutubia.
kikumbuke ndani yangu, niweze kutubia.
Maovu yangu yote niliyoyatenda na maovu niliyoyarithi kutoka kwa walionitangulia, Baba, ninaomba rehema zako.
Maovu yangu yote niliyoyatenda na maombi yangu niliyoarithi kutoka kwa walionitangulia. Baba, naomba rehema zako, utakase moyo, takasa maisha yangu, takase nafsi yangu, ili hukumu isiendelee kukaa ndani yangu, katika jina la Yesu.
Utakase moyo, takasa maisha yangu, itakase nafsi yangu, ili hukumu isiendelee kukaa ndani yangu, katika jina la Yesu. Nipe moyo wa toba kwa majira haya ya Kwaresma.
Nipe moyo wa toba kwa majira ya Kwaresma, nipe moyo wa toba, nijitafakari, nijitafakari, niweze kuona ni wapi nilipoanguka, nikarejee katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Nipe moyo wa toba kujitafakari, kujitafakari, niweze kuona ni wapi nilipoanguka, nikarejee katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Amen. Tushiriki neema. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu kae nasi sote sasa na hata milele. Amen.